Ni ndani ya Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mbeya, ambapo hii leo tumeshuhudia zoezi kubwa la utiaji wa saini wa mkataba mkubwa wa mradi wa maji ambao chanzo chake ni mto Kiwira, mradi ambao umeliliwa na wananchi wa Mbeya jiji kwa muda mrefu zaidi kutokana na kuja kutibu tatizo la maji jijini hapa. Mradi huu utatekelezwa kwa gharama ya zaidi bilioni 2 ukiwa na uwezo wa kuzalisha maji lita zaidi ya milioni 130 kwa siku. Mimi ni Enoch Simon na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Na tatizo kubwa la mkoa wa Mbeya, tatizo mojawapo ni maji. Inapofika mwezi wa 8 wa 9, CPA Kayange anajua ni kelele mwanzo mwisho kuhusiana na changamoto ya maji. Lakini rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameleta majibu ya tatizo la maji ndani ya mkoa wa Mbeya. Asante sana Mheshimiwa Rais, asante sana viongozi wa wizara. Kwa hiyo sisi tunakuomba sana mkandarasi, tusaidie huu mradi ukamilike. Utakuwa umeacha alama wewe, lakini ameacha alama Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye kwa kipindi ambacho yeye kama naibu waziri wa maji lakini pia ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, atakuwa amewasaidia wanawake wenzie kwa vitendo na sisi wanaume. Sisi wanaume tusipooga hatuwezi kupendwa, wala mwanamke asipooga ni changamoto. Sasa kwa kuwa maji yapo na yatapatikana, tunakutegemea sana kuendelea kutusaidia kwenye mkoa wetu.
Mgeni rasmi, mradi huu ambao ni wa saba ulipangwa kutekelezwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba changamoto ya maji katika jiji letu na maeneo mengine tunayoyahudumia inakuwa ni historia. Mheshimiwa mgeni rasmi, chanzo cha maji cha mradi huu ni mto Kiwira uliopo katika wilaya ya Rungwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unakadiriwa kwamba unaweza ukazalisha lita takriban milioni 131 kwa siku. Na kwa misingi hiyo unaweza ukaona, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba kwa kukamilishwaji wa utekelezaji wa mradi huu changamoto ya maji katika maeneo yetu inaenda kuisha. Mradi huu unatarajiwa kujengwa kwa kipindi cha miaka miwili kuanzia mwezi Julai 2022 hadi Juni 2024.
Na tukishampata mkandarasi mwenye uwezo, sisi kama wizara tutahakikisha hatui kikwazo kwenye malipo. Mheshimiwa Rais anatupatia fedha na mradi mkubwa kama huu wa Kiwira tutausimamia kuhakikisha fedha zilipwe kadiri certificate inavyokuwa raised, basi italipwa ili kazi zisisimame. Ili kufika 2024 Julai tuje tuitane tushereheke na wananchi wetu, kwa sababu tutakuwa tumetatua tatizo zaidi ya mahitaji. Maji yatakwenda kupatikana Mbeya zaidi ya 100%.
Tunatamani kabisa kwamba popote pale atakapohitaji msaada aweze kuupata, ili hatua mbalimbali ambazo anatarajia kuzifanya kwa ajili ya kumpata mkandarasi, kwa maana ya contractor, yani atakayeanza ujenzi, basi hizo hatua zisichelewe. Maana baada ya sherehe hii nadhani kila mmoja atakayesikia na aliyesikia, tunatamani kabisa kwamba huyo mkandarasi apatikane hata ndani ya miezi miwili kama hatua zinaruhusu, ili aanze ujenzi ndani ya mwaka huu wa fedha. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa, tunaomba ushirikiano. We ndio rais wa mkoa wa Mbeya. Tunaomba ushirikiano kwa wadau wote wa aina yoyote ile, ili kwa pamoja tuweze kufanikisha swala hili linalofuata la kumpata mkandarasi ili kazi hii iweze kuanza.
Mheshimiwa mgeni wetu, mradi huu unapita sehemu vijiji mbalimbali vya wilaya ya Rungwe na chanzo kipo wilaya ya Rungwe. Mimi niombe katika designs ambavyo ilishafanyika, lakini mkarevisit ni namna gani wananchi wa wilaya ya Rungwe vijiji vinavyopita maji, mradi wa maji, waweze kupata maji. Hiyo itatusaidia wananchi wa Rungwe kulinda mradi huo, kwa sababu wao watakuwa sehemu ya huduma hiyo.